Yeah, of course, mara tu baada ya timu ya Simba ama kupoteza imani kwa mashabiki zake nchini Tanzania mara tu baada ya kukubali kichapo cha bao 3 dhidi ya Raja Casablanca, lakini leo watu wanazungumza mengine. Hii hapa ndio kauli ile ambayo inasema football is more disappointed than other things in the world, yani mchezo wa dakika 90 unapeleka majonzi kwa watu ama mashabiki takriban siku mbili mfululizo. Yeah, la mara tu baada ya timu ya Simba kumchapa Vipers kule nchini Uganda bao 1-0 na kuja hapa nchini Tanzania na kukubali kichapo Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka na wapatia Simba Sports Club ushindi na kuwafanya mashabiki wa Simba kutembea kifua mbele kwa mara nyingine. Ni Simba ama na Vipers, mechi ambayo ilichezwa dimba la DS Stadio Benjamin William Mkapa. Simba Sports Club akiwa Group C, akiwa kuna timu nne mpaka hivi sasa. Anayeongoza kundi ni Raja Casablanca, naye alipata ushindi wa bao 3-1 dhidi ya Horoya, ndo anaongoza kundi mpaka hivi sasa timu ya Raja Casablanca. Lakini nafasi ya pili anachukua nafasi ya pili inashikwa na Simba Sports Club ambao wamefanikiwa kumshinda ama kumpiga Vipers FC. Nafasi ya tatu ikishikwa na Horoya, lakini nafasi ya nne ikishikwa na Vipers akiwa na pointi 1. Simba Sports Club mpaka hivi sasa amepata ama amekamilisha pointi 6 mfululizo, lakini Raja Casablanca akiwa na pointi 12 ndio vinara wa kundi hilo. Ni klabu bingwa barani Afrika moja kwa moja. Mashabiki wa Simba wamezungumza yao na mengi sana kwenye vijio vya kidigitali, lakini mara tu baada ya Simba kupata ushindi sasa ni Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Lille Bamako moja kwa moja. Utapata detail mbalimbali ambazo zitaweza kukukoka na kukufanya uende uzidi kufuatilia soka nchini Tanzania. Lakini Simba ameshatoa kimasomaso zile milioni 5 za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan zimeshatoka tayari moja kwa moja. Subiri tuone upande wa Yanga imekaaje. Je, na wenyewe watafanikiwa kutoboa ama? Lakini Simba Sports Club ameonyesha matumaini akiwa na pointi 6, ambao mechi yake nyingine anacheza dhidi ya Horoya hapa nchini Tanzania, dimba la DS Stadio Benjamin William Mkapa. Mashabiki wanasemaje? Wanakuambia bado kazi ndio imeanza, lakini kuna baadhi ya wachezaji ama kocha lazima hajue mfumo fresh wa kikosi chake haswa pale anapokuwa anapangilia. Kauli ya Ahmed Ally, afisa habari wa timu hiyo, mara tu baada ya kutoa hamasa kabla ya mchezo kati ya Simba dhidi ya Vipers FC, alitoa maneno kwamba kila mtu atambue majukumu yake, sio wachezaji, sio kocha wala sio mashabiki. Ni Kiswahili TV for more details. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare pia.